Madereva hawa walikuwa na mgomo wa siku moja ambao waliufanya kwa upande wetu wa Tanzania. Nilikutana na mimi kama mkuu wa mkoa, nilikutana na hao madereva wakanieleza matatizo yao. Sasa makubaliano tuliyofikia ambayo yanatokana na malalamiko, labda sasa nianze kusema malalamiko, baadhi ya malalamiko ambayo madereva wa kwetu walikuwa nayo ni haya ambayo wamekuwa wakiyataja mara kwa mara: kupata harassment zisizo za kawaida ndani ya Zambia wakiwa wanafanya kazi, wakati mwingine kunyang'anywa magari wanapokwenda nayo, kuzuiwa, kutozwa kodi ambazo hazieleweki, kukataliwa tu wasiendeshe magari ndani ya Zambia. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo walikuwa wanakutana nayo wakiwa Zambia. So, mimi na uhakika kwamba baada ya makubaliano haya madereva wetu usalama wao kwanza umeshathibitiwa, usumbufu waliokuwa wanaopata njiani hautakuwepo, na sisi tumeweka kipengele katika makubaliano yetu kwamba endapo matatizo haya yatajitokeza na tukaripotiwa, basi tutaitisha kikao tena kukaa na kujadili.
This border is so important to the two countries. So we came to have discussions with our brothers here and the regional commissioner, who welcomed us very well. Issues we followed have all been resolved. There was a strike here in Tunduma by drivers who felt they couldn't make it across in Zambia, and they had a list of issues. We've since dealt with all those issues, and going forward, we'll start to work together very well. We've enhanced even security across. This is a highly commendable process. We'll be meeting every 4 months to review what we've agreed. But then it's because of what happened. That's why now we'll start to meet regularly.
Kutusaidia ili tuje na kitu kimoja ambayo kimepangwa humu, na uhakika kitu ambayo kimepangwa humu kitatusaidia.
Namna ya kipekee kwa jinsi viongozi mlivyofika hapa na kutatua huu mgogoro kwa namna hii. Tunaweza kuzungumza kwamba ni mara ya kwanza na inawezekana ikawa ni mara ya mwisho kwa vitu kama hivi kutokea hapa. Kwa namna ya kipekee niweze kusema kwamba tumewashukuru sana viongozi. Kwa namna hiyo niseme nashukuru sana the way tulivyokutana hapa, na tuendelee na umoja huu na tuendelee kuwa wamoja, tufanye kazi pamoja na Wazambia wenzetu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.